Asante kwa sapoti yenu. Sasa hivi tumeweza kufika 76,000 subscribers. Nimeweza kuona wengine wenu mnaniambia kwamba now let's target 100,000 subscribers. Tukifika hapo nitashukuru tena zaidi. Kwa hivyo tuendelee kupiga sub, tuendelee kushare kanda zetu na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki. Karibu ili niwapashe yale ambayo yameweza kujiri. Hii leo mnamo siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024, President Ruto aliweza kuandaa kikao cha mawaziri, yani cabinet meeting for the first time since Gen Z started protesting. Na kikao hichi cha mawaziri kiliweza kuandaliwa kipindi ambapo kuna tetezi kwamba there might be a cabinet reshuffle hivi karibuni, yani waziri mmoja ataweza kuondolewa kwa wizara hii apelekwe wizara nyingine ama wafutwe kabisa. Lakini nao kitu ambacho kimeweza kunishangaza ladies and gentlemen, baada ya wao kuweza kuzungumza kwa kile kikao, si unaona wameweza kutoa habari kuelekea kwa Wakenya kwamba tuliweza kuzungumza hili, tuliweza kuzungumza lile, tuliweza kufanya hivi. Cha kushangaza hawakuweza kuzungumza kitu cha maana kabisa. Hata sioni maana ya hii mikutano, kwa sababu kitu ambacho waliweza kufanya, number one, William Ruto and the cabinet secretaries congratulated the police officers for killing 41 Kenyans who are protesting. Number two, for injuring 361 youths who are protesting. Number three, for abducting 32 Kenyans. Unajua kipindi ambapo nazungumza hivyo namaanisha hivi, wapenzi watazamaji, serikali hii iliweza kucongratulate kupitia kwa kikao cha mawaziri, waliweza kupongeza maafisa wa polisi kwa kuweza kulinda taifa la Kenya kipindi cha maandamano. They commended because tunaambiwa hivi jinsi ambavyo unaona hapo. The cabinet commends security officers for acting professionally. Tilia mkazo, professionally during finance bill protest. CS also noted that security agencies did a good job. Sikiliza, did a good job of protecting the country from anarchists. Watu ambao ni viongozi wa taifa, yani wanazungumza mambo kama haya. Sasa hapa ndipo Wakenya mmeweza kuweka matumaini kwamba hii serikali itaweza kuwasaidia. Vijana wa Gen Z, congratulations, you tried your best. You tried your best. We tried our best. Sikiliza jinsi ambavyo viongozi ambao tunategemea jinsi ambavyo wanazungumza. I had expected kipindi ambapo maybe wanaandaa kwenye kikao chao cha mawaziri waanze kutuma pole kwanza kwa zile familia ambazo ziliweza kuwapoteza wapendwa wao na wengine waliweza kuumia. But wana congratulate maafisa wa polisi kwa kuweza kuwaua Wakenya 41, kuweza kuwaumiza Wakenya 361 pamoja na kuweza kuwateka nyara Wakenya 32. Na hao Wakenya ambao waliweza kufanyiwa haya mambo hawakukuwa na makosa. Yaani makosa ambayo walikuwa nayo ni kukuwa na courage, ujasiri wa kuweza kupingana na serikali kwa kuweza kuambia kwamba nyinyi serikali mko na incompetency, hamjui kufanya kazi, kwa hivyo mnafaa kutoka hapa mwende nyumbani. Hayo tu ndio makosa ambayo vijana wa Gen Z waliweza kufanya, wengine wakauawa, wengine wakaumizwa, wengine wakatekwa nyara. Makosa ambayo vijana hao walikuwa nayo ni kuweza kuambia serikali kwamba wacha kutumia vibaya mali ya Wakenya ambao mmeweza kukusanya kutoka kwa Wakenya. Wacha kuwawekea Wakenya ushuru mwingi.
Wacha mambo na corruption katika serikali yako ya Kenya Kwanza. But now, badala ya kuweza kukuwa na utu, watume pole kwa wale ambao wako hospitalini, watume pole kwa wale ambao waliweza kuwapoteza wapendo wao. Mmeweza kuona William Ruto, Rigathi Gachagua na wengine jinsi ambavyo wanazungumza, eti kwamba wana congratulate maafisa wa polisi kwa kuweza kufanya kazi nzuri. Hawa watu hawana utu. Salala. Hawa watu hawana utu kabisa. Trust me, hii si serikali. Hii serikali inafaa kwenda nyumbani. Vijana wa Gen Z tulijaribu penye tunaweza na tunajaribu penye tunaweza. Now, vile vile cabinet secretaries ama ukipenda mawaziri waliweza kumwagiza William Ruto kwamba awakamate wale ambao wanakisiwa kwamba walikuwa wanasponsor vijana wa Gen Z waweze kuandamana. Hapo na mimi nawakosoa hawa mawaziri. Nawaambia hawa mawaziri wameweza kupotoka, wamepotea kiakili kwa sababu we as the Gen Zs, we didn't have and we don't have any leader. We don't have or we didn't have any sponsor. We are sponsorless, we are leaderless, and we remain fearless. Unanielewa, ladies and gentlemen? Now, after some rumors going around that the president might reshuffle his cabinet secretaries after the Gen Zs protested, now the Gen Zs have come clearly angry, telling President Ruto, now you have to dissolve your government and go home, not reshuffling the cabinet secretaries. Jinsi ambavyo unaona hapo, vijana hawa wameweza kusema hivi: Dear Ruto, we mean it. Number one, dissolve cabinet, don't reshuffle. Alafu wakaweza kutuwekea bendera kumaanisha wanapigania taifa la Kenya. Alafu wakaandika hivi, dissolve not reshuffle. We are tribalist, we are fearless and we are partyless. Hawa vijana ndio wameweza kuandika hivyo kwamba Ruto, tunamaanisha kusema hivi, hii serikali yako inafaa kutupiliwa mbali, dissolve it and not reshuffling. Yaani uivunje yote kuanzia wewe mwende nyumbani, na wala sio kuweza kutoa waziri mmoja hapa unampeleka pale. Yaani ni kana kwamba unacheza mchezo wa kamari. Nikimaanisha kamari, unaelewa wale watu ambao ni wazee, kuna ile michezo ambao wanacheza, wanaweka maua, wengine wanacheza cheza hivi, yani wanaweka mawe, wengine wanasogeza machupa hivi na hivi na hivi. Ni kana kwamba William Ruto anacheza mchezo wa kamari, na vijana wa Gen Z wamesema kwamba hawataki hiyo, wanataka serikali hii iweze kwenda nyumbani yote na wala sio reshuffling. But ladies and gentlemen, mbona vijana hawa wa Gen Z wanamwambia Mheshimiwa Ruto, si mmeweza kucongratulate maafisa wa polisi eti kwamba waliweza kufanya kazi nzuri kwa kuweza kuwaua Wakenya 41, kwa kuweza kuwaumiza Wakenya 361, kwa kuweza kuwateka nyara Wakenya 32. Fanya hivi, futilia mbali serikali yenu, muende nyumbani. Hatutaki mambo mengi, just dissolve the government. Sababu namba 1 ambayo imeweza kuwafanya hawa vijana wa Gen Z kuweza kumwambia Mheshimiwa Ruto hivyo kwamba we want you to dissolve the government and not reshuffling. Wanasema hivi, kipindi ambapo unasogeza tuchore, unajua tunataka kuchora taswira, tuchore. Kipindi ambapo William Ruto anataka kusogeza waziri mmoja kutoka hapa amchukue kwa wizara nyingine hapa, ama amtoe kwa hii wizara amchukue pale, wanasema kwamba wanaendeleza ubutu wa mawaziri. In English we say like this: William Ruto reshuffling his cabinet secretary, he is continuing the incompetency. Tumeweza kuelewana? Yaani unapata kwamba waziri yako kwenye wizara hajui kenye kinaendelea katika hiyo wizara, hajui kazi venye inafanywa. So kama hajui wizara, let's say kama ni wizara ya afya, Susan Nakhumicha, kama hajui kenye kinaendelea katika wizara ya afya, for example, uweza kumtoa katika wizara ya afya umchukue wizara ya usalama wa ndani ambayo inashikiliwa na Kithure Kindiki, hatawezana? Hatawezana. Kwa hivyo jambo zuri ambalo lingefanyika ni kuweza kudissolve the entire government, waende nyumbani because they are incompetent. That is reason number one ambayo imeweza kuwafanya Wakenya hawa kusema kwamba dissolve, not reshuffle. Reason number two, vijana hawa wa Gen Z wanasema hivi, acha niweza kuangalia notes zangu vizuri. Wanasema hivi, by moving one cabinet secretary from one ministry to another is continuing what we call corruption. Corruption. Najaribu kutilia mkazo jinsi ambavyo huyu governor, yani senator wa kaunti ya Kakamega Bwana Boni Khalwale huwa anasema corruption. Ukimwondoa waziri mmoja, let's say ni Kipchumba Murkomen kutoka wizara ya uchukuzi transport, umpeleke wizara maybe ni ya Foreign and Affairs Ministry, ni kana kwamba umeweza kutoa corruption katika wizara ya transport, umeweza kuchukua corruption upande wa Foreign and Affairs Cabinet Ministry. So the better way to salvage this country, the Gen Zs are proposing that the government be dissolved completely. Sitaki tukule mengi kwa sababu wanasema kwamba ni heri yawe machache kuliko yawe mengi yenye hayana umuhimu. Wacha niweze kukuuliza wapenzi watazamaji hivi, do you support the call for Gen Z that President Ruto to dissolve the government, or you want Ruto to reshuffle his cabinet ministers? Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. Naona saa zinaniambia kwamba ni wakati ambapo nitawaletea kanda nyingine. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. God bless you ladies and gentlemen. Tafadhali endelea kutupea support, endelea kutupea support. Na kwa wale ambao mmekuwa mkinunulia credit, asante. Sijawahi watambua by the way, hayo ni makosa. Let me tell you the reason as to why sijawahi watambua. Nilizima SIM card for like 2 weeks ago. Mpaka sasa hivi sijaifungua hiyo SIM card. Unajua nini? Serikali hii ilianza kututishia wale ambao tunawapasha vile yale mambo ambayo yanaendelea hapa nchini, haswa hichi kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. So nikaweza kuzima, niko karibu kuifungua. Hawa wakora bwana walianza kututishia, that's why sijawahi watambua. I'm very sorry. God bless you. Let's meet to the next video.